Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala kulli rasulin arsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, katika mafundisho ya Uislamu, kwa Muislamu wakati anaingia msikitini au kutoka msikitini, tumewekewa dua za kusoma ili Muislamu apate kheri na baraka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesuniwa mtu akiingia msikitini aingie kwa mguu wake wa kulia, na kuna dua anatakikana aiombe wakati anapoingia msikitini. Waislamu wengi wanaingia msikitini bila kuomba dua hizi, na hii ni mafundisho ya Uislamu wetu, na sisi ndio wenye kuutekeleza huo Uislamu ili uweze kuhuwika na kuweza kubakia katika nafsi zetu sisi. Kwa hiyo leo ningependa kukumbushana kuhusiana na dua kuingia msikitini na dua kutoka msikitini, na vipi mtu ataingia msikitini na vipi mtu atatoka msikitini. Kwanza, ukiingia msikitini, ingia kwa mguu wako wa kulia, na huku unasema maneno haya yanayosema bismillah allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Hii ni dua ya wakati unataka kuingia msikitini, unasema allahumma bismillah allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, sala salamu zimshukie mtume wetu Muhammad na ali zake. Allahumma ighfir li dhunubi, e Mola samehe mimi madhambi yangu, waftah li abwaba rahmatik, na unihurumie mimi, waftah, na unifungulie mimi milango ya rehema yako. Ama wakati kutoka msikitini, kwa kuwa unakwenda nje ya msikiti, basi ni sunna utangulize mguu wa kushoto na useme maneno haya yafuatayo. Useme a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa junudihi. Bismillah Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba fadlik. Kwanza utasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa junudihi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka na shaitani aliyelaaniwa na jeshi lake. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi, ewe Mola shusha rehma na baraka kwa mtume wetu Muhammad na ali zake. Allahumma ighfir li dhunubi, ewe Mola samehe mimi madhambi yangu. Waftah li abwaba fadlik, na unifungulie mimi milango ya fadhila zako. Hii ni dua ambayo tumefundishwa katika nidhamu ya Uislamu, kuingia msikitini, kutoka msikitini, na kuhusieni nini na nafsi yangu kuweza kutumia dua hizi ili kupata rehema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.